Wako mbele zako, it is a second chance for you. Ni nafasi yako ya pili, na ole wako nafasi ya pili ipotee, hautakuwa na nafasi nyingine, my friend. Yesu anakuita siku ya leo, anakulilia, anasema mwanangu, nilikufa kwa ajili yako, nilikufa kwa ajili yako. Achana na hayo ambayo umeyashika, nikamate mimi. Na siku za mwanadamu ni chache, tena ni fupi. Maisha ya mwanadamu ni kama ua, huwa linachipua, linapendeza, linavutia, kila mtu atatamani alishika, likate, aende nayo nyumbani kwake. Lakini anafika majira ua linanyauka, jua linapiga, likishanyauka hakuna mtu mwenye furaha juu ya hilo ua, atalitupa pembeni. Na ndivyo maisha yako jinsi yalivyo. Ukimkataa Yesu siku ya leo, yako majira utatamani kusikiliza Yesu aliye hai anakuita siku ya leo. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, mkaribishe Yesu kwenye moyo wako. Akaulilia ule mji, anakulilia Yesu, anakulilia Amina, anakulilia Mwajuma, anakulilia Yohana, anakulilia Petro, anasema mwanangu, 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 jehanamu iko mbele yako, ikwepe jehanamu. Anakulilia Yesu, mkubali Yesu siku ya leo. Anasema mwanangu, njoo, na ukinikubali leo nitaingia ndani yako, nitaishi ndani yako, nitakupa uzima, nitaondoa kiu ya pombe, nitaondoa kiu ya nyumba ndogo, nitaondoa kiu ya uzinzi. Yesu pekee ndiye mkata kiu.